Andikwa. Akamwambia, geuza jiwe hili liwe mkate. Akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo neno la Kristo lina uzima ndani yetu. Na naambiwa roho ndiyo itiayo mwili uzima. Na roho itatiaje mwili uzima? Kwa kuweka neno ndani ya roho za yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na torati hii itoke kwenye mawe, iandikwe wapi? Kwenye vilindi vya mioyo yetu. Kwa hiyo wakati neno ambayo ndio hizo sheria za Kristo zinapoandikwa ndani yetu, hatutaona shaka katika wokovu. Nimekuambia Kristo huwa anaruhusu uyapitie ili usome. Unaambiwa kukosea njia ndio kujua njia, si ndio? Au ni Waswahili, ukirudi kwa Kristo anakuambia unapokosea kubali kunyenyekea ili upate kurekebika. Mpendwa, unajiuliza, mbona wokovu wangu unaenda ukipungua? Mbona ninaenda nikishuka katika imani? Mbona ninaenda nikipoteza mwelekeo katika wokovu? Soma Ufunuo 2. Ukijifanya kichwa kichwa, basi utaanguka.